Jambo la tano, washauri na uwasisitize watoto kufanya kazi na kuishi kwa ratiba, timetable. Wafundishe na uwasaidie kuishi kwa ratiba. Saa 9:30 10 kafika nyumbani, mwambie usikae hivi hivi tu kwenye simu, fua nguo zako ulizoweka. Ukimaliza kufua, fanya kazi yako. Umesema una homework, ifanye. Kaa pale, usifanyie homework kwenye TV. Kuna watoto wengine wanapenda kufanya, anafanya homework hapa, TV iko on. Si mnaonaga eh? Alafu mama yake anakuambia, yaani unafikiri anaweza kufanya? Kale katoto kanakumbuka kweli kakifasha TV. Yaani utafikiri akili zake ziko kwenye TV. Huyo mama huyo aliyemzaa. Mwambie uweze kufanya ukiwa kwenye TV, uweze kuconcentrate ukiwa kwenye TV, kutoka kwenye TV ukimaliza utakuja. Mwambie weka ratiba zako. Ratiba zako unashindwa kwa sababu unaangalia sana TV. Kwa nini usiangalie TV Ijumaa? Kama kuna vitu vingine inawezekana, shauri, mwambie baba, huyu dogo amalizi kazi zake na anasikuja anasema amechapwa kwa sababu ya TV. Kwa nini asiwe anaangalia TV Ijumaa? Kama kuna sehemu unaweza kushauri, fanya nini? Shauri. Najua kuna wengine ushauri wenu hauzingatiwi, lakini na uhakika kuna wengine ushauri wenu unazingatiwa. Na kuna mara nyingine unaambiwa, unaulizwa kabisa, ehe, wewe unasemaje? Sema ukweli. Useme huyu mtoto wenu huyu Mungu anajua. Usiishie Mungu anajua. Mungu hayuko hapo kwenye malezi. Hivi unajua, ngoja nikwambie watu wa Mungu kweli, kuna wengine hapa mmewekwa kwenye baadhi ya nyumba kwa mpango wa Mungu kabisa. Yaani mpo pale kwa kusudi maalumu. Kama ambavyo kuna watu ambao wamewekwa kwa kusudi la kiganga. Kuna mmoja alikuwa anaongea na akamwambia, mimi nimekuja hapa kusudi langu moja, kuhakikisha hii ndoa inavunjika. Nani amekutuma? Nimetumwa na ndugu zao. Kusudi. Sasa kama huyo anakuja kwa kusudi, na inawezekana wewe uko pale kwa kusudi, hakikisha unafanya kitu kwa wale watoto. Naomba nikuhakikishie mtu wa Mungu, mbegu unayoipanda kwenye watoto wa mtu mwingine, siku moja hiyo mbegu itaota kwenye watoto wako. Kuna mtu ananielewa? Itaota kwa ulioyafanya au itaota kwa watoto wako, watafanyiwa na watu wengine yale mema uliyoyafanya kwa watoto wa mtu mwingine. Jambo la mwisho, kuna kitu kinaitwa distractions. Yani mtoto anapokuwa ameweka mawazo yake kwenye kitu kimoja, labda kwenye simu au kwenye TV, msaidie kuwa na mambo mengine au majukumu mengine au majukumu ya ziada yatakayoitoa akili yake kwenye TV, kwenye kompyuta, kwenye game au kwenye simu. Kwa mfano, unajua kabisa kakikaa nyumbani kenyewe kamesharudi, katakaa kwenye simu au TV, na wewe unaenda dukani, mwambie twende. Mara nyingi kanapenda, nikusindikize dada, twende dukani, sindikize. Maana unajua nikikaacha aka nikikirudi tu nakuta kamepanua miguu na kana nenepa kwenye TV. Mwambie twende. Una kitu unafanya, mwambie njoo nisaidie, nafua hapa, basi mimi wewe naweka kule, wewe naweka kule. Hata kama hafanyi vizuri, lakini ndio unamsaidia ili kumondoa akili yake kwenye upweke. Waingereza wanasema an idle brain is a workshop of the devil. Akili isiyo na kitu cha kufanya ndio sehemu au karakana ya shetani. Akili, jamani, nyinyi wenyewe si mnajua. Ukikaa akili yako huna cha kufanya hivi na hivi, mambo yanakuja huwa sio mambo mazuri, si ndio? Ndio maana tunasema usiwe na akili tupu tupu. Ukikaa tu hivi hivi, kama message inakuja tu. Hivi nani ambaye sijamchuna siku nyingi? Yaani ndio akili tu inakuja. Alafu unashangaa tena kuletea watatu haraka haraka. Unashukuru wa kwanza, pili, huyu baili sana, huyu baili, huyu namchomoa. Za siku, ile mwaka mpya, umevukaje? Sisi wenyewe hata pilau hatujala. Kazi imeanzia hapo. Ukiwa na akili kilala tu hivi, ukiwa empty tupu, ndio vitu vinavyokuja. Huwezi kuwa umekaa tu hivi umesinzia hivi eti akili ikaja eti fanya dua, soma neno. Kafu, hajagi hivyo. Inakuja, yani inakuja mambo mazuri mazuri ya kishetani shetani. Sasa na watoto wale wako hivyo wanavokaa hawana kitu kwenye akili yao, wanawaza vitu vya kuwapeleka kwenye simu na kwenye vitu vya kuwaharibu. Kwa hiyo ni, na sio wazazi wote wana uwezo wa kucontrol zile simu za watoto, waweke sijui parental guidance na nini na nini, sio wote. Sio wote. Ninyi wengine mna uhakika kabisa jinsi ambavyo wale watoto wanaangaliaga vitu vya ajabu wazazi wakiwa hawapo. Hivi unafahamu watoto tunaokaa nao nyumbani, nyinyi mnajua kuna ambao yani wazazi wao, unajua sawa, wazazi hawamjui mtoto. Yaani yuko tofauti wazazi wakitokea. Umeshaonaga hivyo eh?
Tofauti wazazi wakitokea. Yaani malaika akitoka Gabriel anafuata yeye. Vimalaika vina heshima, lakini unakijua kabisa kwamba ni kiongo, ni kidokozi. Ila kinajua kutembea kwenye mstari shuleni wasijue, wazazi wasijue, lakini wewe kwa sababu mtu wewe ni mshikaji, angalau wewe ukijua sio issue. Vina maisha mawili tofauti. Na wale watoto hata walimu wakiita, bwana mtoto wako tumemkamata na hichi, anasema msinishe, mtoto wangu hayuko hivyo, hakuna kabisa, atakuwa ameshawishiwa. Lakini wazazi shuleni wanamjua na wewe unamjua. Kuna vitu vingine ukishangaa mzazi anaongea, analalamika, wewe moyoni unasema na zaidi ya hiyo, kwa sababu unamjua. Sasa usipowasaidia kuwa na kujaza akili yao na vitu positive, vitu chanya, hao watoto watapotea. Mwisho kabisa, usisahau wewe unaweza usiwe mzazi, a parent, lakini wewe ni mlezi. Na usisahau mbegu unayopanda njema kwa watoto wa mtu mwingine, watoto wako wataivuna, watoto wako watafanyiwa na watu wengine kama ambavyo umefanya kwa watu wengine. Na vile vile kama unapanda mbegu mbovu, hakikisha kabisa kwamba utaivuna. Wanasema kile unachopenda kufanyiwa na wewe wafanyie wengine. Wewe ni mzazi, wewe ni mlezi, wewe ni nafasi nzuri kabisa katika makuzi ya mtoto. Mtoto wa familia unayokaa akiharibika, katika kulaumu, tutawalaumu ndio wazazi, lakini hatuachi na wewe kunyoshea mkono kwamba ulishiriki. Kwa Mungu akusaidie kuwa mlezi bora kuliko hata wazazi, kwa sababu na uhakika wengi tunakaa kwenye familia ambazo wazazi hawakai kwenye nafasi yao vilivyo. Mungu wa mbinguni akubariki.